Vitabu vinasema mwanadamu aliumbwa kwa udongo, lakini ni kweli kweli aliumbwa kwa udongo. Unajua sasa aliumbwaje? Sasa siku hiyo Mungu alivyotaka kumuumba mwanadamu, yani akaenda sehemu akatafuta udongo, nasikia udongo wetu si mchafu mchafu ule mweusi. Akatafuta udongo, akachimba chimba, akamtengeneza mtu kama kamdoli vile, akatoa mikono na huku mkono na mguu, mguu, masikio, kichwa. Alivyomaliza akatupulizia pumzi. Umeona bwana, alivyotupulizia pumzi sasa hapo kila mtu wa kwanza akaandikwa namba 50. Unajua ni nini siri ya namba 50? Siri ya namba 50 yani utaishi miaka 50. Umeona? Mwingine akapigwa namba 10, mwingine namba 20, 25, 30, 40, 50, 60, 70, 80 hadi namba 100. Alafu ukimaliza hapo Gabriel, yani yule malaika anakuchukua na kupanga pembeni hapo, akawa kwa hiyo akawa kila mtu akimalizika pale product yake anachukua na pembeni, anachukua pembeni pembeni, baadaye akaanza kuambia nifuateni mimi. Kwa hiyo akaondoka nao, ndo wanadamu tukaanza yani. Kwa hiyo sasa ikifika ile namba 50 imeisha, ile pumzi uliopuliziwa huko ile inakata, kama hujui inakata. Wengine wanasema Waisraeli na mijicho mikubwa nini anakuja, amna. Sasa kama kitabu kinasema, vitabu vinasema mwanadamu aliumbwa kwa udongo, alafu akapuliziwa pumzi, si ndio? Alafu ndo akafumbua macho kama mimi hivi, akafumbua na meno, mdomo, akaanza kutembea, akaanza kupata akili. Hakuna kitabu kinasema eti alichomekwa roho. Wapi? Usisahau kusubscribe na kucomment. Nakwambia usubscribe hapo. Mtu ananiangalia tu. Mimi nakuangalia tu kajamaa nini wewe? Mimi nitakurusha juu ya bati. Kamwili kama aka.